Yes, mambo vipi kama kawa, Designer Snake right here. I hope uko poa na uko vizuri kabisa. Na imani uko poa kabisa. Sasa leo nipo na mwanangu kabisa. Huyu anaitwa Mr. UK, mzee wa kugombanisha gombanisha hivi. Yaani unajua ukikutana na huyu mchizi location. Hello, au akikutafuta unajua kuna jambo linatokea ama uongo?
Amna mwanangu.
Au sio, unajua usio unakataa bwana.
Sio hivyo. Sio kwamba nakataa, ni ile kwamba watu ndo wanachukulia hivyo, lakini uhalisia sio hivyo.
Lakini unajua unagombanisha ndoa za watu mwanangu.
Ah, mimi sijai kudili na mtu ambaye yuko kwenye ndoa kweli kabisa. Yaani kafuatilie challenge yangu ya kwanza hadi ya mwisho.
Kwa ni mahusiano tu.
Mahusiano tu watu,
Lakini sasa unavunja mahusiano ya watu
kwa sababu wanaweza wakafika kwenye ndoa alafu wakawa wanadanganyana. Kwa hiyo tunachokifanya tunaweka sawa, kama wanaenda wajue ukweli.
kwamba waende hivi.
Kama hawaendi waishie pale.
Kama hakupendi hakupendi tu.
Yaani iwe hivyo, yaani ukweli ukae wazi alafu watu ndio waendelee mbele. Ndio kitu ambacho tunafanya.
Da noma, hebu wasalimie ambao wanakutazama sasa hivi pale. Hebu fanya kama ndo unawafungulia sasa.
Mimi na kama ndo nawafungulia. Yo, what's up, is Mr. UK, niko na ndugu yangu Designer Snake.
Designer Snake.
So tuko hapa tutazungumza mawili matatu ya maana kabisa ambayo tunaweza tukaweka sawa vitu vyote ambavyo watu wanahisi haviko sawa.
Yes.
Yeah.
Bana, huyo ni Mr. UK kama ulivyomsikia hapo. Mmoja kati ya content creator ambaye anafanya poa kwa sasa na watu tuseme ni kijana ambaye amejipata kwa sasa. So hata alivyokuwa hapo ana ndevu za kitajiri.
Ah, sawa.
Bana, karibu sana kwenye show. Bana, Mr. UK, inakuwaje mwana?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kinyamwezi.
Uhakika kabisa.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia, tunasonga mbele hivyo hivyo, tunapambana kama vijana.
Hivi ile idea yako ya kugombanisha wapenzi ya watu kwanza. Nani alikwambia ufanye vile? Mbona oya.
Ah, idea kwanza sio kwanza, idea yenyewe kwanza haihusiani na kugombanisha mapenzi ya watu.
Nikufanyaje?
Sawa, idea yenyewe inahusiana na ukweli. Umeelewa? Yaani kwamba tunataka tukijue kilichopo, picha ambayo ipo ndani.
Kwa
Watu wanagombana kila siku kwenye mapenzi kuhusu hizi issue. Kila siku tunayoongea mimi na wewe, watu wanagombana kwenye mapenzi.
yeah.
Kitu kinachotokea ni kwamba hakileko.
Aliko akili kodi.
Yeah. So sisi tulichokifanya, ile picha ambayo watu wanaipata inatokea, sisi tumeirekodi at least iwafikie watu wengi zaidi.
Aha.
Na nadhani tumepunguza mambo ya kuchitichiti mjini.
Yeah. Ah.
Kwa kiwango fulani watu wanaogopa sasa hizi.
Lakini mlipi afu kuna ile ya Mwananyamala ile.
Ya, Mwananyamala, ya.
Ile ilikuwa ya moto. Hadi mliumia ile.
Ya, mkono huu ulipata shida.
Yaani mimi nilitegemea pale utaacha.
Ah, yani ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Wakati mimi naanza kufanya hivi ni kama mwanajeshi alivyoingia ile jeshini kwamba mimi naapa nitadili na mapenzi ya watu mpaka yakae sawa.
Aha.
It doesn't matter nimeumia, nimekaa, lakini kama kitu kilikuwa kiwe sawa, kinatakiwa kiwe sawa.
Yes.
Yeah.
Da. Hivi ile kwanza ile ilikuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka mkaamua sasa mwende? Maana ilikuwa imewaka ile. Yaani ilikuwa ya moto.
Ah, yani the issue ni kwamba unajua sisi tupo kazini every day. Yani hata simu saa hizi inaweza ikaita hapa. Akakupigia mtu akakwambia sikiliza, mimi nahisi mpenzi wangu ananicheat sana au stuff kama hizo.
Kumbe wanatafuta wenyewe.
Ehe. Kwa hiyo kwenye ile ukiangalia vizuri kuna dada alikuwa yupo mkoani alitutafuta.
Yes.
Obviously alitutafuta, na mimi kipindi hicho nilikuwa direct kuna nafanya kazi na Room. So alinitafuta Room. Room akaniambia kwamba bwana, kuna dada anadai kwamba mme wake anakuja daa na huku daa na mwanamke.
Yes. Da.
Sijui unaelewa.
Mbaya hii.
Mimi nikamwambia kwa hiyo what unatakaje yani? Kwa sababu kulikuwa kuna application ambayo inaweza kutrack. Akasema anachokiomba tuje hapa da, aje da tumtrack huyo mwanamke kwa sababu kaiba namba ya mwanamke. Aende akamuonye. Sawa?
Asifanye vurugu.
Ehe, mimi I was like hii ni bonge ya content.
Yeah.
Sawa? Na tunaweka sawa jambo la mtu. Sio kwamba sisi tunaenda kwa ajili ya kuharibu. Yaani watu wanatakiwa watambue kwanza hatuharibu.
Yeah.
Kwa hiyo alipofika yule dada, ukiangalia ile content imeanzia kwa room, tunaenda tunampokea yule dada ni stendi pale.
Stendi kule.
Tunamchukua stendi, location inatuonyesha. Sisi tulijua yule huyo dada atakuwa yuko nyumbani, stuff kama hizo. Lakini tulipofika pale tukakuta ni Mwananyamala kwenye saluni ya watu Gugu.
Da.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa kwa kuwa mtu katoka mkoani na muda ushaenda, uwezo kaanza kumwambia tusiingie humo, naye ameshaanza kuforce kwamba nyie si ndio mlisema.
Yeah.
Na kitu kibaya ni kwamba kalipa hela yake.
Natoka mbali.
Mtu akisha kulipa unajua anakuamrisha, sio tena kukuomba, kwa sababu unatakiwa uobey amri kwamba jamani ndio mmesema ndo hapa sasa, au mnanidanganya au nyie matapeli.
Yes. Yeah.
Basi mimi ikabidi nimbebe yule mwenzangu Kiki, prr, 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 prr. Tukaingia mle ndani. Tulivyoingia mle ndani kweli ile saluni ni imejaa vibaya.
Watu kibao.
Umeelewa? Lakini yeye mwenyewe alikuwa ana idea kidogo kuhusu huyo binti Kwa alivyoona akahisi ni huyu. Sisi tukapiga simu, kweli ni yule binti alikuwa anasuka maskini tena alikuwa nusu hata hajamalizwa. So wakati tunamuuliza, yani nadhani ugomvi ulianzia kwamba wakati anaulizwa alileta utata. Yani alijibu shit.
Alijibu kwa dharau.
Kwamba yeye ni mume wako utanifanya nini?
Nini?
Umeelewa? So yule dada alikuwa na begi ametoka nalo mkoani akambonda nalo pale, ikabidi tuhangaike tumtoe nini na nini, tukafanikiwa kumtoa mpaka nje. Akawa hataki kuondoka pale. Umeelewa? Hataki kabisa kuondoka. Kwa nini mmemfungia ndani?
Mimi namtaka huyo ndili naye.
Tunajua ile kinagaubaga, kwa nini mmemfungia ndani?
Yeah.
Si pale tumekaa yani tunawaza sasa hapa itakuwaje? Unajua watu washaanza kujaa vurugu, watu mule saluni kwa kuna watu zaidi ya 100 brother.
Yes.
Saluni ile ya Gugu ni kubwa.
Kubwa.
Kwa kuna watu zaidi ya 100. Kwa hiyo imekaa pale mpaka nikasema sasa muda si muda Gigi akatoka, huyo Gugu akatoka.
Akatoka.
Umeelewa?
Mwenyewe huyo.
Mwenyewe sasa kwamba kutupa sisi kwamba jamani hii ni kazi yangu, unajua watu wako hapa.
Bana mnazingua. Yeah.
Akatoka kutuambia, na kweli sisi na tuliomba msamaha kwa Gugu kwamba kweli ilitokea damage hivyo. Kwa wakati ametoka pale, yule binti hatukumuona, alikuwa ameganda pale hataki kutoka, hatumuoni.
Yeah.
Umeelewa? Hatujamuona kabisa alipo. Tukasema wenyewe hatujamuona, ameondoka. So tunachokuomba tumuoji yule aliyopo ndani. Hiyo ndo nia yetu sisi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani sio kwamba sisi tulikuwa na yule. Yule ashatupotea hapo. Tumekaa pale mpaka Gugu anatoka hatumuoni, hatupo naye.
Alotoka mkoani huyo. Da.
Umeelewa? Kwa hiyo tukajua huyu kazila akaondoka. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tukawa tunamuomba yule tumuone.
Mmoja.
Yule dada kweli katoka. Mpaka pale tunamuomba vipi unamjua yule? Ah, mimi simjui. Vipi lakini mambo mengi yule pale ni kama huyo mwanaume kweli.
Mwali upo naye.
Unajua zile kwa sababu si ujue tumeletwa mpaka huku hivyo bla bla bla, afu binti mdogo sana, alikuwa binti mdogo sana kwa yule ambaye amekuja.
Da noma.
Umeelewa? Hajamaliza kujibu hivyo, yule ndo katokea. Gugu ndo wa kwanza kumuona kwamba yule anakuja. Kamchukua dada kaingia naye ndani, kafunga mlango pako, yule kafikia pale kwenye ule mlango kiki. Kaona nyie mnamtania. Ingia ndani, kaangalia pembeni, kaona sijui jiwe, sijui ni nini. Ndo kapiga kioo bwa.
Kapiga.
Sasa pale ndo itilafu ilipokuja kwetu sisi. Kwa sababu mule ndani Gugu ana wasusi wa kiume. Brother. Sio wa kike. Wasusi wake ni wa kiume. Alafu wewe kama mwanaume huwezi ukafanyiwa itilafu kwako sehemu ambayo wewe unapata chakula alafu ukaona fresh.
Afu kazingua. Yeah.
Unaweza ukasema hawa jamaa wamefanya hivi kwa sababu huyu ni dada, Gugu ni mtoto wa kike, lakini kumbe sio kweli, hata sisi hatujadhamiria ile. Kwa wale pale hawakutaka kufikiria hata sekunde brother, hata sekunde, yani kioo kilivyovunjwa pa mtu, kuna mtu kapita kwenye vioo kiangalia ile vilio.
Yeah.
Akaja akanivaa mimi. Akaja akamvaa yule dada kiki, vurugu. Sasa kuna watu wengine ambao walikuwepo kwenye lile eneo. Sababu ile Mwananyamala kuna mafundi matairi, sijui kuna gereji pale pembeni, wale watu wote wamechoka na maisha. Brother, umeelewa?
Da no.
Wakiona ugomvi kama vile sijui wanapataga nini, wanaona ehe, leo naenda kurusha mbili tatu pale.
Wanapata hasira hii.
Kwa hiyo tukakuta ghafla watu zaidi ya 100 wako pale, wote wako kwa ajili ya ugomvi, hatuelewi nani anapigana na nani, lakini wewe ushapigwa.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Mpaka lile balaa linakuja kutulia, nimekuja kujikuta nipo kwenye gari. Umeelewa? Lakini mkono wangu tayari uko damage.
Shazingua.
Na ukiangalia ile video zimeanza kupostiwa, hata hii yenyewe haijapostiwa, watu walioko hapo pale walishaanza kuposti usiku ule ule, Juma Lokole sijui nani, watu walishaanza kuongelea kina Nifa, what's going on kwa Gugu, unajua hivyo. Kwa stuff kama hizo zinatokea, ndio tukafanikiwa. Obviously mkono wangu ulipata damage na niliteseka kama kamwezi.
Pole sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaita ni changamoto katika kazi.
Ni changamoto kazini. Kuna vitu ambavyo tunaviongeza ambavyo tunajiprotect sasa.
Yeah. Hatari sana.
Iko hivyo.
Afu mtu akikuona anachukulia hizi sana.
Yeah, automatically watu wengi hawaelewi kwamba tunafanya hivi. Ndio kwamba tunapata kipato, lakini pia kuna changamoto zake, ndo kama hivi.
Da. Tunaumia, unapambana, alafu baadaye na kutolea.
Yeah. Hamna bwana, mimi mpenzi wangu achukue tu ya kutolea.
Achukue.
Haina shida. Mimi natafuta hela kwa ajili gani?
Alafu unajua huyu anajifanya eti kama achukue. Wewe jilete sasa.
Nisikilize brother.
Mwambie ale pale, eh?
Yaani sikiliza. Wewe kama mwanaume unapambana, unawazaje hela ya kutolea mwanamke wako?
Yeah.
Yaani wewe unapambania nini? Eh? Ngoja nikwambie, mwanaume siku zote anapambania kwa vitu anavyovipenda. Yaani wewe huwezi kuwa unapambana, yaani for what? Mimi nimekaa hapa, naamka asubuhi naenda kuhangaika, narudi nahangaika huku na kule.
Yeah.
It's because kwa ajili ya watu ninaowapenda. Sawa.
Yes.
Fulani yangu Sala ni zangu, furaha ni zao, lazima waache wa enjoy. Mtu akitaka hela unayo ya kutolea, kama huna it's okay. Na tena usimind kwa sababu umekosea wewe, kwa nini huna hela ya kutolea kumpa? Unampa hela gani sasa? Atatoa na hela gani? Yeye amekuomba 50,000.
Na
Wewe unakuja unatuma 50,000 hiyo hiyo.
kwa uongo.
Akitoa ni 45,000. Sasa wewe unawaza nini kichwani mwako kama mwanaume? That doesn't make sense.
Sema unawatongoza watu kisaikolojia sana.
Nani?
Sio wadada watu hapo wanaangalia.
Ah, simtongozi mtu brother. Mimi naongea ukweli. Mimi nasema ukweli. Sasa hivi labda sipo kwenye position ya kwamba nitampa mwanamke hela sana.
Yeah.
Lakini if I got it, kama ninayo, inafaa kumpa. Mimi napambana. Nikwambie kitu brother.
Yes.
Najua wewe hichi kitu utakuwa nacho. Kama sijui kama utakuwa una. Mama yako mzazi mbona unampa? Na hata kama una, mbona unamwambia kwa umwambii kama una? Sawa?
Yeah.
Lakini na 90% za sasa hivi mtu ambaye unaishi, yani uko naye mpenzi wako anaweza kawa na kutekea kuzidi wewe mama yako mzazi kwa sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo when it's come wana shida zao, you just have to solve. Wewe solve shida, kama unaenda kupambana endelea kupambana.
Kwa hiyo ya kutolea isikuumize kichwa hiyo.
Yaani hiyo sio issue. Yani nakwambia katika moja ya umaskini mkubwa wa wanaume ni kugoma kutoa hela ya kutolea. Hiyo ni moja ya umaskini mkubwa.
Eh?
Wewe ujue kwamba hutofanikiwa na kufanikiwa kwako ni pagumu. Kwa sababu wewe huwezi ukatuma laki ukashindwa kutuma 2000, eti laki na 2000 ya kutolea.
Yes.
Wewe kweli kichwani mwako kuna kitu?
Oya wanangu, mnamsikia Uky anavyotuchana sisi ambao tunalalamika ya kutolea. Mnamuona eh? Sema baridi.
Hiyo iko wazi brother.
Sema baridi. I don't know.
Yeah, hiyo iko wazi.
Kuna siku moja nilikuwa nimekaa na mwanangu mtu poa, tulikuwa tunapiga story. Tulikuwa tumeweka kwamba ni sawa.
Yes.
Yaani vitu ambavyo ulikuwa umemnunulia mpenzi wako. Sijui unanielewa. Baada ya kuachana, si mmeachana, ukaenda kuvichukua, kwamba ni sawa kwako kwamba kwenda kuchukua vitu ambavyo ulimpa mpenzi wako kipindi mpo katika mahusiano.
Ulimpa mkiwa kwenye mahusiano.
Yaani kwa mfano wewe upo na mpenzi wako.
Ukampa vitu, ukamnunulia kama zawadi, sijui nini, simu.
Like, kama t-shirt sijui nini nini. Sasa mmekuja kuachana. Maana kuna wengine wana tabia hizo bana.
Sasa hiyo unajua kwa mimi hapa sioni kama ni sawa.
Yes.
Sawa? Kwa sababu ni wewe uliompa, na kumpa kitu maana yake ukimpa mtu maana yake umempa umiliki.
Yeah.
Si ndio? Yaani mimi siwezi nikaja nikakwambia chukua simu yangu hii, nimekupa, nimekukabidhisha umiliki wa hii simu. Maana yake wewe ndo una amri na hii simu.
Yes.
Sasa ikitokea eti tumeachana, ule umiliki umeuchukua, mjomba, hiyo michezo sio.
Kwa hiyo huo ni mmoja wa maskini.
Huo ni umaskini, hiyo ni baba Jeni bye bye. Yaani wewe ni maskini. Kwa sababu hivyo vitu ukivichukua unaenda kumpa mwingine hapo.
Sasa ndio.
That is not okay. Yaani wewe nisikilize.
Sasa vitu vyangu vya nini wewe?
Wewe ni sawa mtu akichukua vitu vyako, akikupa wewe kitu aje akichukue, kwako ni sawa?
Ni kama ana shida nacho nampa, si cha kwake alinipa.
Ni sawa. Sio kama ana shida nacho.
Ni sawa.
Hana shida nacho, ila kwa sababu alikupa.
Ni sawa. Unajua kuna hii issue ambayo watu wengi wana
Nisikilize, usiongee chochote brother, utakuwa maskini. Uwezi ukakubali yani mi sioni haja ya kuchukua kitu hicho kigawa.
Yes.
Na mi nadhani hata wote wanaoniangalia wananisupport. That is ni kitu ambacho hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Yeah.
Lakini kuna wengine wanafanya hivyo.
Wapo kwa sababu ya shida ambazo wanakuwa nazo. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta kodi imekata na sasa kuna simu niligawaga kule, nikienda nikichukua ile simu mzee nikiuza nalipa kodi. Sawa, sikiza nipe simu yako.
Sure. Hatari.
Unajua ile roho mbaya.
Kilo mbaya.
Mradi mimi nitoboe.
Da.
Yaani kwenye ukweli, tuseme ukweli. Kuna watu sasa hivi the way wanaishi kwenye game ambayo wanasema hakuna sheria.
Yeah.
Sawa? Na hakuna cha kweli wala cha uongo. Ogopa sana mtu wa muundo huo. Sawa? Huyo mtu ndo anaweza akakupa kitu na baadaye akaja kukwambia hicho kitu sio chako, kwa sababu haishi na sheria na hana ukweli wala uongo. Anachokiamini yeye as long as anawini kwenye hicho kitu ndo anafanya.
Sasa hivi kuna ile content ambayo umekuja nayo sasa hivi ya kuwa kama chizi fulani hivi ambaye ni tajiri. Hivi ilikuwaje kwanza hii?
Ila brother, ile chizi ambaye ni tajiri.
Sasa ndio kwa sababu nimeangalia ile clip tangia mwanzo ile idea ilivyoanza kwamba eti kuna watu wengi ambao wanakukataa pale ambao wanaamini kwamba chizi hapaswi kusaidiwa, si ndio? Lakini mwisho wa siku unatokea mchizi ambaye anaamini kwamba ule ni binadamu anahitaji support.
Yeah.
Alafu unakuja unampa hela, anakupa hela, alafu tunampa zaidi ya ile. Sasa chizi tajiri huyo.
Hamna mwanangu, nadhani kwenye mfumo wangu mimi kwanza mimi napenda kusaidia.
Yes.
Automatically. Lakini sasa kwa namna ambayo upo na wewe kwenye industry ambayo uliopo, ni vizuri kusaidia kwa njia tofauti na kuonyesha watu. Yaani mimi ninachokifanya ni vizuri nikionyesha kwa watu. Umeelewa? Watu wengi najua wanasaidia zaidi yangu hata mimi ninachotoa. Lakini ninavyoweka mbele ya watu naamini kwamba kuna mtu kesho atakutana na mtu aina kama ile, kwa sababu aliona mimi kuna mtu nimemsaidia, basi naye atamsaidia. Hicho ndio kitu ambacho nimekilenga mimi sana.
Yeah. Da, noma sana. Ile ni nani ambaye alikwambia bana kuna hii idea mwanangu, tukienda nao tunaenda mjini, ama tu uliamka asubuhi ukaona hichi ni kitu hichi, hii issue hii?
Alafu kwanza wakati naanza kufanya ile sijafanya kwa sababu hichi ni kitu. Umeelewa? Yaani nilifanya kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinafaa kuwepo. Umeelewa? Na kwa nini hakipo? Kwa nini hatukumbushani? Yaani kwa nini jamii haikumbuki kwamba tunaweza tukasaidia kama hivi? Na kama umefuatilia comment za ile video, ni nyingi nzuri.
Yeah, niliona.
Sawa, ni wachache sana ambao wanasema mbaya, na bahati mbaya wanasema umeiga sehemu fulani. Lakini tunataka tuwakumbushe kama mimi nimeiga, basi nimeiga kusaidia Umeelewa?
jamii.
Ila wewe ambaye umekaa nyumbani ambao unasema mimi nimeiga, umemsaidia nani?
Nimeiga. Si ndo hapo.
Ndo wale wale wanasema mwinjaku.
No bye.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo brother, kwamba mimi nimefanya kwa sababu nataka kusaidia, na hata ambaye nimemuiga nimeona anasaidia nchini kwake, basi na mimi nije nisaidie nchini kwangu. Ni the same issue. Labda tu mtu achukue kwa picha mbaya ya binafsi, anichukie mimi binafsi, la sio nilichokifanya.
Sure.
Yeah.
Na nimeona kuna comment pale Room of Jeans. Hata kwa mtu ambaye atafanya nani busara kwa huyu chizi wetu tajiri. Mimi chizi tajiri bwana. Oh, tunatoa milioni 1.
Nadhani hiyo ni kitu ambayo inafuatiliwa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Iwe kweli iwe hivyo, kwa sababu hata hiyo comment hata mimi nimeiona nikaichukua nikairudia kuipost ili ushahidi uwepo, watu wote wasije wakasema hatukuiona ile comment.
Sure.
Yeah, kwamba mimi baadaye nikikutana na Room popote atakapokutana na mimi natakiwa nichukue milioni 1 ya kwenda kuigawa kama msaada kupitia content yangu.
Yeah.
Na hiyo ni moja inayoonyesha kwamba watu wameguswa. Umeelewa? Mtu kusema Room of Jeans ni kampuni kubwa.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kufikia kiwango cha kwamba mpaka yule tajiri kule anaguswa anasema mimi nataka niweke milioni 1 kwa mtu atakayefanya msaada. Maana yake yeye hawezi akaenda kufanya vile, ila wewe unaweza.
Yeah.
Anatamani huyo mtu amsaidie, mtu mwenye moyo wa Mungu.
Da,
Umeelewa? Kwa tunafikia sehemu ambayo ni nzuri kwa content yetu. Mimi kwanza majibu iliyonipa mpaka saizi na enjoy.
Yeah, watu wameitika.
Yeah, mtu hilo sio kuitika. Mtu kusema anatoa milioni 1 mfukoni ya content yako ijayo.
Hela nchele.
That is hiyo ni kitu kubwa brother.
Hela nyingi sana. Yeah.
Kwanza kuna content creator gani amewahi kugusa watu kiasi? Yupo bwana, ni Kiredio.
Sababu ni mwanausada. Sema kuna ile issue ambayo alikuwa amefanya kwa kumsaidia yule kijana ambaye alikuwa ana matatizo.
Yeah.
Of course iligusa watu wengi sana.
It was very touching, kweli ni kweli.
Ukiachana na hivi vitu ambavyo unafanya, kuna vitu vingine tunafanya zaidi ya hivi.
Yaani nje kwenye biashara.
Labda tukiachana na hii content creator na
Hela yangu maana yake mimi nyingine naipata wapi? Si ndio? Okay, mimi nina source mbili.
Yeah.
Source yangu ya kwanza ni content creating, source yangu ya pili ya mimi ni trader.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huko mipunga inaingia kutosha huko.
Huko niko vizuri, na hapa, yani hapa tunavyoongea sasa hivi hivi na waandalia vijana. Nimeshawaandalia 99% free course ya forex. Wasilipie tena kujifunza forex. Ni bure.
No.
Nitaitoa mimi mwenyewe. Mimi napenda kusaidia, kama nilivyosema napenda kusaidia. Kwa hiyo course nataka nafuatilia ikae hewani, itakuwa inapatikana kwenye bio zangu zote za mitandao. Vijana waepukane na umaskini.
Sema hivyo vitu nimeviona kwa yule Mr Beast.
Umeviona eh?
Ndio anafanyaga
Ni role model wangu obviously. Ni role model wangu.
Kwani moja wapo role model wako?
Yani ipo siku Kama tunaweza tukawekewa milioni 1 sasa hizi tutakuja kuwekewa 10.
Da utafika kule. Tuseme inshallah, si ndio?
Inshallah.
Yote yatawezekana.
Yeah.
Nataka hapa unitajie. Nataka nikutajie hapa vitu vitatu.
Yes.
Alafu utanijibu kila kitu kimoja. Hapa anakuja mwanamke ambaye ana big nyash na small nyash. Tutaenda na nani?
Small nyash.
Tutaenda na nani?
Small nyash.
Mweupe mweusi?
Katikati.
Kwa katikati uweke nani sasa?
Sio mweupe, sio mweusi, wanakuwaga na rangi fulani.
Mfupi mrefu?
Pia katikati.
Mrefu sio mfupi. Mwanamke akishakuwa mrefu na kwa jau.
Unapenda katikati mwaka bata zake.
Yeah.
Ah, noma sana. Nataka nitajie situation moja hapo ambao ushakutana nao katika maisha hadi leo ukiikumbuka waga na inakuumiza na inakufanya uzidi kupambana na uzidi kusaidia watu ambao wanakutana na hizo situation.
Situation ambayo nimekutana nao katika maisha alafu mpaka sasa hivi nilipofika inanikumbusha kwamba natakiwa nifike sehemu.
Hadi sasa hivi ulipofika.
Mimi brother nakwambia ukweli.
Yeah.
Mimi kwanza nature yangu ni mtu mmoja ambaye akili zangu ziko tofauti sana. Sio kwamba nina akili, sina akili, ila akili zangu ziko tofauti.
Yes. Yes.
Wala sio kwamba nina akili sana, ila ziko tofauti. Kwa katika mfumo huo mimi brother nilikuwa siamini kabisa katika chuo. I'm telling you the truth. Sawa. Katika kupambana kwangu, situation ambayo mimi najutia singefanya ni kwenda chuo.
Yeah.
Sio kwamba na motivate vijana wasiende chuo. No, lakini ni moja ya kitu ambacho
Tuongelee hapo.
kina, yani kama wewe unataka kuwa doctor, it's okay kwenda chuo. Kama unataka kuwa engineer, it's okay kwenda chuo. Lakini kama sijui ni marketing, sijui ni business administration, sijui ni nini, hivyo vitu vyote viko for free, vinafundishwa mtandaoni. So which means unaenda chuoni kufanya nini? Just wasting time and money.
Yes.
Okay? Na kitu wanachoenda kukufundisha, they going to train you, wanakufundisha wewe kuwa mtumishi. Do you get that?
Yeah.
Which means that is ni mbaya kabisa kwa vijana, kwa sababu akili yao inaenda kulala.
Mm.
Anaamini kutumikishwa ndo kutampa hela, sio kujitumikisha. Yaani watu wanajikuta wapo kwenye situation ambayo I work hard kwa ajili yake.
Mm.
Umeelewa? Kwa mfano kama wewe saizi unapambana kwa ajili yako, kuna mtu anapambana kwa ajili ya ofisi.
Mm. Yeah.
Do you get that?
Yes. Yeah.
Yaani kwamba akipambana yeye vizuri, bosi kule mambo yake ni mazuri.
Ata enjoy.
That is bad, na ndio kitu ambacho anaenda kufundishwa. Hiyo ni moja ya kitu ambayo mimi inanikeraga sana nikikumbuka.
Yeah.
Yeah.
Nataka nitajie ma content creator kwa sasa ambao unawakubali hapa Bongo. Watano tu, top 5 yako ma content creator ambao unawakubali.
Watano ni wengi mjomba.
Nataka watano sasa. Na kugombanisha leo hapa.
Jamani, top
Na usipotajwa. Oya. Wewe sio bora.
content creator watano. Sawa. Na wewe wana muundo gani? Kwanza wasije wakasema mimi hapa ile tumweke wa kwanza ambaye anafanya vizuri na nimeona kwa sasa hivi anafanya vizuri mpaka internationally, Best King.
Wa kwanza Best King.
Best King anafanya vizuri sana. Yule Best King sio comedian brother.
Yule ni yes.
Kwa yule pale ni content creator ambaye anafanya vizuri kwa sababu vitu anavyovitengeneza viko very high quality.
Yes.
Alafu kuna huyu tuko naye hapa hapa anaitwa Mr. Mwanya.
Mwanya.
Ya, Mwanya bwana.
Hatari.
Mwanya bwana yuko wa moto kwenye upande huo. Alafu anayefuata content creator Kiredio.
Kiredio namba 3 hapo.
Kiredio namba 3. Kiredio naweza nikamweka namba 1, lakini kwa kesi ambayo namweka namba 3.
Yes.
Yeah. Alafu tukitoka hapo kuna mtu anaitwa Mama Chanja, yani bila ya kumwacha.
Huyo namba 4 huyo. Wa kike kaingia hapo.
Yani bila ya kumwacha Mama Chanja anafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye game. Yani hakuna mwanamke, wewe mwanamke content creator, Mama Chanja lazima umtaje.
Namba 4 huyo.
Sawa. Alafu sasa hapo nashindwa kufikiria huyo mwingine.
Wa 5.
Huyo wa tano. Nawaza nimweke nani ambaye ni content creator. Unajua kama content creator sio comedian, content creator. Simuoni.
Homoni namba 5. Kwa hii bongo nzima wapo wanne tu wakali.
Hao ndo wakali ambao hata mimi sidhani kama niliyemtaja hapa kuna mtu atakuwa amjui. Sawa. Yaani hao ni wale ambao wanachafua. Umeelewa?
Noma sana.
Wapo wengi, sijamaanisha kwamba, lakini sijataka kugusa ile wimbi la macomedy ambao wanafanya stand up, ambao wanafanya nini, lakini hapo nimegusa wale content creators. Sidhani kama hao watano, labda hiyo nijiweke namba 1 afu wasogee wengine hapo iwe wawe watano.
Wengine wote. Bana, tupo na Mr. UK. Wage wanao bana, unawaambiaje vitu gani vinakuja vinafuata, unawaahidi nini? Una vitu gani kabla tujafunga mwaka vitafanyika?
Mimi nachotaka kuambia kwanza, cha kwanza ni kwamba Mr. UK kazi zinazokuja ni nyingi sana.
sana na ucreative ambao naufanya mimi ni wa tofauti. Wataendelea kuona vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo hawajazoea kuviona. Mimi siigizi. Nafanya kitu reality. Kwa hiyo ninachokifanya ni kitu ambacho hawajawahi kukiona na wataona vitu vingi vya ajabu kutoka kwangu. That's it. Cha muhimu kuwa focus na maisha yao. Hicho ni kitu cha muhimu.
Bana, Mr. UK kamaliza hivyo na tumepigania story nyingi sana na vitu ambavyo ulikuwa vifahamu kuhusiana na story ambazo alikuwa anafanya na vitu vingine kibao, au sio bana? Mimi nilikuwa Designer Snake, nilikuwa na Mr. UK. Thank you for your time. Thank you for watching. Tukutane next time. Bye bye.